Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini uchambuzi mkubwa? Katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita. Hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana. Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ulikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka minne Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka minne nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka minne. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilishatag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka minne bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado tunasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed ana bilioni 20, ana bilioni 20. Sasa leo hii miaka minne nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwisho tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini Kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu. Lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu imeshoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.